بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tufikia ma yuqalu عند لقاء العدو، dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuileta wakati Muislamu anapokumbana na adui yake. قال: لقد جاء في السنة أذكار وأدعية يقولها المسلم عند لقائه العدو أو ذي السلطان الجائر. Zimekuja katika sunna adhkar na dua ambazo Muislamu huzisema anapopambana na adui yake au akakutana na kiongozi dhalimu. وهي في الجملة التجاء إلى الله واعتصام به واعتماد عليه سبحانه في أن يقيه شرهم ويسلمه منهم ويحفظه من كيدهم ومكرهم. Kiujumla, ukiziangalia hizi dua na adhkar ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na Allah na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi na shari ya maadui zako na akusalimishe kutokamana nao na kuhifadhi kutokamana na vitimbi vya adui huyo. Wallahu azza wa jalla hafidhun liman laja'a ilayhi wa kafin man i'tasama bihi. Na Allah azza wa jalla ni mwenye kumuhifadhi yule anayemtegemea na kukimbilia kwake, tamtosheleza. Idh al-umur kulluha biyadihi, sababu mambo yote yako katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yule adui hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min dabbatin hina illa huwa akhidhun binasiyatiha, kwa hakuna kiumbe katika huu ulimwengu isipokuwa kiko chini ya tadbir, chini ya mipango na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukirudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayemiliki kukuhifadhi wewe kutokamana na adui yako, wala hakuna yeyote mwingine. Na kilipita kipindi watu walipotea sana katika aqida sahihi, mpaka wakawa katika nyakati za kukumbana na maadui wengine huambizana kukimbilia katika makaburi. Wakati wa Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walivovamia Tatara, wakawa ahlul bid'a min al-khurafiyin wakiwaambia watu, ya man takhafuna min Tatar alaykum biqabri ibn Umar, biqabri Abi Umar. Kuna mmoja amuitakidi wali kuwakimbilieni kwa kaburi lake atawaokoa kutokamana na Tatara. Sheikh ulislam akasema, wallahi mwenda kushindwa, wallahi mwenda kushindwa katika vita. Sasa rudini, ambaye ataka kushinda katika hivi vita basi arudi. Faraja rahimahullah, Akawafundisha watu wa aqida na tauhidi kisawa sawa, mpaka itikadi ilivyokuwa imekaa vizuri kwa Waislamu. Wakatoka jeshi akiwemo Sheikhul Islam rahmatullah alayhi. So alikuwa akienda jihad fi sabilillah, fakana yahlifu wallahi wallahi wallahi, hapa kwa jina la Allah kuwa leo tuenda kushinda. Na ndio hapa makhurafi akapata maneno, amejuaje? Alikuwa kuhani, mbona musemi hapa jifanya jua ghaib? Sheikh al-Islam wa qul insha Allah, qala asema aqulu insha Allah, sio kuwa nasema insha Allah nina shaka katika hili, minna hakika leo tuenda kushinda katika hivi vita. Kwa nini? Sema Allah subhanahu wa ta'ala hili ashaliandika kuwa tutashinda. Na hapa pia akachukua shuba sema wajua kwani kile katika Lauhul Mahfudh mwingilia Busiri. Sheikhul Islam amerudi katika aya za kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. Maneno ya Allah, maadamu mmeshikamana tauhid leo mwenda kushinda. Wallahi wakashinda. Alaikum biqabri Abi Umar, jamaa wakafumkana katika vita. Mkiwafuata makhurafi mtafumkana, manake hawajengi nyoyo zenu katika kufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kweli anayemtegemea kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi ikawa imekita mizizi katika moyo wake, basi huyu Allah atamuhifadhi, atampa ushindi. Na hii ni ahadi Allah ametoa. Hata alipokuwa akiwaokoa mitume wake katika majanga aliyowapata, pengine mtu aweza kusema lakini wale ni mitume. Allah alikuwa akisema wakadhalika nunjil mu'minin, si hawa peke yao, msije mkasema ni mitume wangu peke yao, la, wakadhalika nunjil mu'minin. Maadamu wewe una sifa ya kuwa ni mu'min, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuokoa katika shida yoyote uliyokuwa nayo. Lakini je, nyoyo zetu zimefungamana na Allah kisawasawa? Au tuona kuna viumbe wana uwezo wa kutunufaisha au kutudhuru? Pamoja na kuwa mdomoni mtu aweza kumuona yasema mimi siamini hivyo, lakini katika vitendo vyake wamuona ni kama ana hofu kuwa kuna watu fulani waweza kufanya jambo wakamnufaisha wakamdhuru. Sallallahu alaihi wasallam. ومن الأذكار التي جاءت بها السنة عند لقاء العدو، katika adhkar zilizokuja katika sunna mtu anapopambana na maadui, ما رواه أبو داود والترمذي وغيرهما عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا غزا قال، Mtume sallam alikuwa akienda vitani akisema: Allahumma anta adudi wa nasiri bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Wa qawluhu Allahumma anta adudi ay auni, wewe ndiyo mwenye kunisaidia kunipa msaada. Fala mu'ina li siwaka wala malja'a li ghayruka, sina wa kunisaidia mimi isipokuwa wewe peke yako, wala sina wa kwenda kwake kukimbilia isipokuwa wewe peke yako. Kuna cha kaburi hapa wala fulani wala alani, Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Bika wahdaka asta'in, wewe peke yako ndio ninakutaka msaada. Wa ilaika wahdaka altaji'u, na kwako wewe peke yako ndio ninapokimbilia kutaka hifadhi. Allahumma anta adudi wa nasiri, ay la nasira li siwaka, hakuna anayeninusuru mimi pasi na wewe ya Allah. Waman kana Allahu nasirahu fala ghaliba lahu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumnusuru hashindiki, huwezi kumshinda. Kama qala ta'ala, in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum, Allah akiwanusuruni hakuna anayeweza kuwashinda. Wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'di, na akiwanyima nusra nani anayeweza kuwanusuru baada yake? Kuna. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwake yeye Allah wategemee waumini, tegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa bika
Qala wa bika asulu ay ahtalu, wa minhu qawluka la hawla wala quwwata illa billah, ay la hilata fi daf'i su'in wala quwwata fi darki khairin illa billah. Wa bika ahulu ni kama kusema la haula wala quwwata illa billah, sina hila mimi ya kuzuia jambo baya kunifikia, wala sina nguvu ya kudiriki jambo la kheri isipokuwa kwa nguvu zako wewe ya Allah. Bika ahulu wa bika asulu, ay bika ahmilu ala aladu min as-sawlati wa hiya alhamla, ay alhamla hajmatun fi alharb, kule mtu kuvamia maadui na kupigana na wao, napigana nao na kuwavamia maadui kwa nguvu zako ya Allah, si nguvu zangu. Wa qawluhu wa bika uqatil ay bi'aunika uqatilu aduwi, kwa msaada wako napigana na maadui zangu. Hii ni katika adhiya ambazo Mtume sallam alikuwa akiomba anapokwenda jihad fi sabilillah. Allahumma anta adudi wa nasiri bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Hii ni katika jihad fi sabilillah. Kadhalika kupambana na ahlul bid'ah ni jihad fi sabilillah. Ar-radd ala al-mubtadi'a jihadun fi sabilillah kama qala baadhi as-salaf. Kama vile kuwarudi watu wa bid'ah pia ni katika jihad fi sabilillah, bali ni jihadi kubwa zaidi, kwa sababu hii jihadi haitaki nguvu za mkono na miguu, yataka nguvu za nini? Za mtu kutoa wakati wake kwa ajili ya kusoma, kuelewa, kufahamu, kisha akae chini awarudi watu wa bid'ah kwa ilmu. Ni jihadul khawas minan nas, sio kila mtu yaiweza. Ma jihad alqital hii mashallah, mtu yoyote ambaye ana nguvu zake yuweza kuingia, hata kama hana ilmu yuweza kuingia. Kuna jihad khas. Kwa hii dua pia mtu aweza kuisoma, Allahumma anta adudi wa nasiri bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. ومن الأدعية في هذا المقام رواه أبو داود عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خاف قوما قال، Mtume sallam akiwa aogopea shari, si kuwa yuogopa wale watu, aogopea shari ya wale watu ambao apambana na wao, husema Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hii ni dua yatakana Muislamu aishike na hii dua maarufu kwa kila unayeogopea shari yake, awe ni kiongozi dhalim, awe ni adui. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Wa qawluhu Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim ay fi nahri al'adu bi an takuna hafidhan lana. Nahr ni sehemu ya shingo hii, yani tutakujalia wewe katika shingo zao uwazuie hawa maadui, utuhifadhi sisi, wa mudafi'an anna, kwa hivyo tuhifadhi na kututetea. Wa hailan bainahum wa bainana min an yasilu ilaina bi ayi naw'in min al-adha, uwe katikati yetu na wao, uwazuie isitufikie sisi kutoka kwao aina yote ya udhia. Wa khassa nuhurahum bidhikri لأن العدو يستقبل بنحره عند القتال. Na hapa akataja shingo sehemu ya mbele, kwa sababu adui humkabili yule anayepigana naye katika waumini kwa shingo yake. Walaalla, na huenda fi dhikri nahri tafaulan bi anna almu'minina yanharunahum an akhirihim bimaddin min Allah wa aun, Na hapo huenda ikawa ni imetajwa nahar shingo tafaulan, kwa tafaulan, kutarajia mazuri kwa waumini watawakata shingo zao wote wale maadui wa Allah. Wa qawluhu wa na'udhu bika min shururihim ay min an yanaluna bi ayi naw'in min ash-sharr, na tujilinda na wewe wasije wakatupata hawa maadui kwa shari ya aina yote. Fa anta alladhi tadfa'u shururahum wa takfina amrahum wa tahulu bainana wa bainahum, wewe ndio unayeweza kutuzuia sisi au kutuzuilia sisi shari yao isitupate na kututosheleza sisi jambo lao na kuwa katikati baina yetu na wao wasiweze kutupata kwa udhia wa aina yote. Kwa hii pia ni katika adhiya ambazo yapendekezwa Muislamu kuleta anapokumbana na adui. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Qala ومما يشرع للمسلم أن يقوله في مثل هذا المقام حسبنا الله ونعم الوكيل. Katika kile kinachopendekezwa Muislamu kukisema katika sehemu kama hii, hasbunallahu wa ni'mal wakil. ففي صحيح البخاري عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال حسبنا الله ونعم الوكيل قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار. Neno hili alilisema Ibrahim alayhi salam alipotupwa katika moto. Kwa hivyo alisema maneno haya kwa ushahidi wa hii hadithi. Na maneno jamaa waliosema kuna hadithi hivyo wameitunga, nimesahau, nilikuwa tukizungumza katika Qasasul Anbiya, lakini hayo maneno aliyotunga sio aliyosema ni haya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Na haya maneno pia akayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake alipoambiwa kuwa watu wamekusanyika kwa ajili yenu nyinyi wawaangamize, sema hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa maana hasbunallah, nini maana ya hasbunallah? Mara nyingi utasikia watu wakitamka hasbunallah, maana yake nini? Qala ay kafina kulla ma ahammana, ni mwenye kututosheleza sisi kila linalotutia dhiki na hamu katika nyoyo zetu. Fala natawakkalu illa alayhi wala na'tamidu illa alayhi, hatumtegemei yoyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote mwingine. Yeye peke yake ndiye tunayemtegemea. Kama qala subhanahu waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa hasbuhu ay kafihi, atamtosheleza. Kama qala alaysa Allahu bikafin abda. Wallahi hizi aya ukizisoma na wazifahamu kweli zaleta furaha ya ajabu katika moyo. Subhanallah, hii ni ahadi ya Allah. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Wataka nini zaidi yako? Alaysa Allahu bikafin abda wayukhawifunaka billadhina min duni. Kuna siku moja nakumbuka ankuja jamaa mmoja asema, ananiambia mimi kuna mmoja katika maduati wa kihizbi yule, asema bwana nimekaa naye yule, asema akianza kuwafavamia nyinyi atawararua nyinyi. Kamwangalia sisi tusimame na haki, aanze aone, aanze alafu ataona, sababu anayetosheleza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao wamfanya kama ni mchezo wa mpira, utafunga mabao mingi ati. La, hii ni da'wa amekuja nao Mtume sallam, na haitegemei ukubwa wako wa mwili wala udogo wako wa mwili, ni haki, na yote anayesimama dhidi yake ya haki ataanguka vibaya sana, kwa kichwa hicho, si kwa mguu. Kwa mguu waweza kusevu, miguu ikaingia ndani hivi kidogo, ama ukavunjika mguu, kesho ukapoa. Hiyo anguka na kichwa kabisa, cha pasukilia mbali kama habhab, ndio wenda.
Msije kututisha, tafuteni wengine. Na, labda sisi tukane nini, lakini da'wa hii na, hata sisi pia tukienda kinyume na hii da'wa pia tutaanguka. Wacha nyinyi kuizungumza.
Da'wa ya ahli sunna ni da'wa qaima ala al-adilla, adilla al-kitabi was-sunna. Halafu hamwezi nyinyi, kwa sababu nyinyi mtaka kujipendekeza kwa watu. Ama ahli sunna tawa kabaki na mtu mmoja wang'ang'ana pale pale tu, hawataki, hawana hasara. Kama dunia tayari tangu napo hawana, una hasara gani sasa? Wajua wewe waminyana mtu ana hasara yote ya kidunia. Sasa endelea tu. Alhasil, hizi aya ukizisoma wallahi za kupa utulivu sana. Ni sahali, waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, alaysa Allah bikafin abda. Alhamdulillah, maadamu Allah ashatupa ahadi, خلاص mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakutosheleza. Wa qawluhu wa ni'mal wakil, ay ni'mal mutawakkal alayhi fi jalbi an-na'ma'i wa daf'i ad-durri wal bala, mbora wa kutegemewa katika kuleta neema na fadla na kuzuia madhara na balaa, kama qala ta'ala wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Mushikamane na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye msimamizi wenu. Ni mbora aliyoje Allah kuwa msimamizi wako katika mambo yako, na ni mbora aliyoje kuwa ndiye mwenye kukunusuru wewe. وقد تضمنت هذه الكلمة العظيمة التوكل على الله والاعتماد عليه والالتجاء إليه سبحانه. هي كلمة عظيمة ndani yake imekusanya kumtegemea Allah na kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna dhalika sabilu izzi al-insani wa najatihi wa salamatihi. Hii ndiyo njia ya kupata izza mwanadamu, ndiyo njia yeye kuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira, ndiyo njia ya usalama wake. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa huwa hasbu man tawakkala alayhi, Allah ni mwenye kumtosheleza yule anayemtegemea, wakafi man lajaa ilayhi, tosheleza yule anayekimbilia kwake. Wa huwa alladhi yu'minu khawfa al-khaif, Allah ndiye anayempa amani yule anayekuwa na hofu. Allah subhanahu wa ta'ala humpa amani. Wayujiru almustajir, na yule anayekimbia shari Allah subhanahu wa ta'ala humuhifadhi. Wa huwa ni'mal maula wa ni'man nasir, ni mbora Allah subhanahu wa ta'ala, msimamizi aliyebora anayekusimamia mambo yako, na ni mbora anayenusuru. Faman tawallahu wastansara bihi watawakkala alayhi wanqata'a bikulliyatihi ilayhi tawallahu wa hafidhahu wa harasahu wa sanahu. Kwa yoyote anayekimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akataka usimamizi wake na nusra yake na akamtegemea kikamilifu, basi Allah atamsimamia mambo yake na kumuhifadhi na kumchunga. Waman khafahu wattaqahu amanahu mimma yakhafu wa yahdhara, na mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na akamcha Allah atampa amani kutokamana na kila anachokiogopa. Na hii ni kaida, kwa kadri ya vile unavyomcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala huitia hofu kwa maadui zako. Kwa kadri ya vile unavyomcha Allah na kumwogopa, ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyoweka hofu kwa wale wanaosimama katika maadui zako. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye mcha Mungu, hakuna mfano wake, kabla ya kuvamia sehemu yoyote sema nusirtu birru'bi masirat shahr, mwezi mzima, mwendo wa mwezi mzima, yule adui ashakuwa na hofu ya ajabu. Na ndio maana utaona vita vingine Mtume sana na masahaba wakifika, wale maadui washafanya nini? Washakimbia, shamwacha, ghanima wameziacha pale pale, baridi zachukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallam, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa.
Na hivi ndivyo inavyokuwa kila unapomcha Allah zaidi na kumwogopa Allah zaidi, na Allah huwahofisha wote ambao wanaosimama dhidi yako maadamu katika haki. Na kila hofu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala inapopungua, na wewe pia utakuwa uogopa mpaka wengine waogopa vivuli vyao. Kweli waweza kumwona mtu usiku atembea uchochoroni hivi, kuna mfuko tu mpeperusho na upepo, yule jamani cheki nini, ni mtu yule nini, kumbe mfuko tu waruka na upepo. Tena ukiwa umewekwa kwenye msumari hivi kwa mfano, mwisho uchochoro kule kwa wapiga hivi, ukirudi aona kama jamaa, mwangalia kisha arudi. Na bwana mmoja, Allahu musta'an, akikata magati, watu wa magati wana balaa kweli, wana visa hawa. Amekaa tukana tu, nakuona wewe, na kumbe mfuko waruka, nakuona wewe, aanza kupiga kelele, atukana atukana. Huyo bwana anieleza sema mwisho mimi nikaenda pale, ningefika pale mfuko na wewe baba ni mfuko huu. Ah, basi mimi naona mtu anchungulia, akutakia nini wewe na magati yako? Umpe nini? Mambo ya taabu haya. Si ndio yale ya anaangusha kijiti cha nini? Kiribiti, atakuwasha sigara mmoja. Ah, ankiangusha akachukua kingine akawasha, yatafuta kile. Kikizima tupa, washa kingine, washa karibu robo ya kiribiti, akimaliza kuwasha kisha mwasema ya madude si wazimu, si haramu. Kisha akimaliza nikipata kile kijiti azima kile, kisha akiokota kile, kisha atiwawasha chome sigara. Kama huu si wazimu nini? Alafu mwasema madude yako sawa. Almuhim, maadamu hofu yako kwa Allah itapungua, utaogopa kila kitu. Wewe ndio utaogopa. Kwa ndio ukaona mtu aingiwa na hofu kwa jambo dogo tu, yule atanifanya nini? Ya akhi, nani yeye? Binadamu kama wewe, wamuogopa. Ndio pale ikawapelekea kuna watu wale wanaowaitakidi na kuwapelekea ibada ya hofu pasi na Allah katika waliozikwa, yuko tayari kuapa kwa jina la Allah akasema uongo, lakini akiambiwa apa kwa jina la wali fulani unayemwitakidi akakataa, sababu amuogopa, aona atamfanya hivi atamfanya vile. Kikweli yafanyika, mtu amuogopa maiti kuliko kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. So ile hofu ya Allah ikizidi katika moyo, wala msiwasikilize wale. Kuna watu wajua, subhanallah, sijui niseme vipi, labda mtu atasema natumia lugha kali, lakini yani mtu hafahamu tauhid kiasi cha kuwa yawaambia watu kwa Allah haifai kumuogopa. Utamuogopa vipi kisha ukaribiane na yeye? Kwa hivyo wewe mfananisha na wewe, sio? Si ndio kufananisha hapo? La, Allah subhanahu wa ta'ala kila ukimuogopa ndio wazidi kuwa karibu naye. Kila ukimuogopa ndio wazidi kuwa. Alafu utakwenda wapi Allah kwamba fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Na mitume mara ngapi waambia jamaa, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, naogopa bwana. Mara ngapi mitume wa Allah sema hii ni ibada sa, lakini haya tumeona bwana tukana watu, lakini ndio hivyo. Mawalika waje kuzungumza tena, alafu mwavutana na mavideo na nini, kisha maklipu mwayatuma, kisha mkiambiwa sasa hapa jamani, hili jambo ni kosa hili, mbona hukumpigia simu? Alipigia simu ya kabla kuzungumza, kabla ya kudanganya watu alisema hii sasa ni sawa ama si sawa. Mwanzo ungeenda kusoma kisha ndo ukazungumza, si uzungumze mbele za watu ushawapoteza, kisha wataka wewe waambiwe gizani. Utaambiwa mbele za watu kama vile walivyopoteza watu mbele za watu. Na nyinyi kwani mwapiga simu? Si pia nyinyi mwatushambulia. Ushasikia simu lini mpigwa? Kidogo hapa labda unteleza hapa. Ashambulia kwa jambo ambalo yeye ndo ankosea. Sio kwa eti yuko sawa, ankosea yeye, lakini atashambulia tu. Alafu huoni mtu akisema mbona hakupigiwa simu? Na hizo zilipokuwa haziko hizo simu zamani ilikuwaje? Vile mumpata mobile sasa. Mzungumzo kama hupigii simu, ukidanganya watu utatandikwa mbele za watu. Maadamu mbele za watu basi sema tu yategemea nani. Ikiwa ni mtu wa sunna basi tambua kwa uzuri.
Ikiwa kazi yako wewe kupoteza watu, basi utaambiwa kulingana na wewe ulivyo, ili watu wakutahadhari, usiwe karibu na wewe. Kwa kumwogopa Allah subhanahu ni ibada adhimu jiddan, adhim jiddan. Na kila siku mja atakikana aikuze hii ibada ya hofu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila ukimwogopa Allah utakuwa mbali na maasi, na ndiyo kukaribisha wewe na kumtii Allah. Fafirru ila Allah, kimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wajalaba ilayhi kulla ma yahtaju ilayhi min almanafi', mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala atamletea kila anachokihitajia katika manufaa. Qala ta'ala waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukimcha Allah atakujalia njia katika kila zito lilonalo, atakujalia njia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atakuruzuku kwa njia ambayo hukuitarajia. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza. Qala fala tastabti nasrahu wa rizqahu wa afiyatahu fa inna Allah balighu amrihi وقد جعل الله لكل شيء قدرا لا يتقدم عنه ولا يتأخر. Usitake haraka haraka nusra ya Allah na riziki na afya. Allah subhanahu wa ta'ala jambo lake atalifanya, atalifikisha anapotaka, lakini kila kitu amekiandika qadar kwa wakati wake, si wakati unaotaka wewe. Wewe wataka hapo hapo tu, mbona sipati? Kuna qadar Allah shaipanga, ikifika wakati wake atakupa, na wakati wake utakuwa ndio mbora kabisa. Hausongezi mbele ule wakati wala haurudishi, vile vile alivyoandika itakuwa. Thumma انتهى كلامه رحمه الله. قال ثم إن فيما تقدم دلالة على عظم شأن هذه الكلمة، وأنها قول إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام في الشدائد. Kisha katika hii hadithi iliyotangulia kutajwa hapa yaonyesha ukubwa wa hii kalima kuwa ndiyo kauli aliyosema Ibrahim na Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika shida. فإبراهيم عليه الصلاة والسلام لما أفحم قومه وبين لهم بالحجج القاطعة والبراهين الساطعة أن المعبود بحق هو الله، وأن ما يعبدونه من دونه إنما هي أوثان لا تملك لعابديها جلب نفع ولا دفع ضر. إبراهيم alipowashinda kihoja jamaa zake kwa hoja za wazi kabisa kuwa yule anayeabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hivyo wanavyoviabudu pasi na Allah katika masanamu havimiliki kwa yule mwenye kuviabudu kumletea manufaa wala madhara. Qala afata'buduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum, kauliza jamaa zake, hivi muabudu pasi na Allah vitu ambavyo haviwamiliki nyinyi manufaa wala madhara? Uffil lakum walima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Uffil lakum, kwa akawasimanga wazi wazi na vile mnavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Afala ta'qilun, tumia akili basi. Na kweli ukitumia akili, akili yako tu ya kupeleka mbali na shirki. Kama kweli mtu atatumia fitra Allah alomuumba nayo. Hebu wewe fikiria. Hii mifano tuitoa kila siku, lakini wewe fikiria. Mtu amekufa, roho yake imetolewa, kachukuliwa, akazikwa, kuoshwa vikosanda, akaswaliwa, akazikwa. Kisha wewe mtu mzima uko hapa duniani na uhai wako, waenda kumuomba mtu huyu ambaye ashazikwa yuko kaburini kule, wamuomba. Pengine wamuomba jambo ambalo yeye mwenyewe alivyokuwa katika uhai wake ilikuwa hana. Mara nyingi upige mfano wa maradhi, wacha tuache maradhi kando. Kuna wengine biashara zao wataka zifunguke, kwa aenda pale amuitakidi yule wali, amwambia basi tufanyie mambo yetu yawe mazuri na kadha wa kadha. Kuna wengine kufungua biashara ubeba mpaka mbuzi aswa nadhiri uenda kuchinja kwenye kaburi.
Wamchinjia yule aliyezikwa pale. Kumbe mtu mwenyewe hajawahi kufanya biashara maisha yake hapa duniani. Alikuwa tapeli tu. Amekaa tu ajifanya mtu wa ibada, kumbe ataka jamaa amletee tu. Hafanyi kazi yoyote. Si twawaona? Kuna mmoja jifanya walii kule Sudani, hata amekaa juu ya kitanda amweka nadhiri ashuki tena kwenye kile kitanda. Iko clip moja. Mrongo tu, ukisikia mkojo yobaki hapo. Bado sijataja haja kubwa. Kuna kubaki juu ya kitanda hapo, utakwenda chooni unapo hapo hapo utakwenda tu. Mwongo tu. Sasa pale pale amekaa yeye, aletewa kila kitu pale, shona. Na wale watu wana wali huyu bwana, wewe waweza wewe kuweka nadhiri hiyo? Waweza wewe? Huwezi. Kwa sababu mimi si mwenda wazimu. Yule ana wazimu yule. Nadhiri gani hii? Dini gani? Amekaa juu ya kitanda pale aongojea aletewe. Kisha huyu eti afe, wewe enda kumuomba biashara zako. Ajuaje biashara? Yeye mwenyewe nikwambia mimi mwenyewe ninafeli. Yakuniletea mambo yako hapa. Mimi mwenyewe huko nilifeli. Yani afala taqilun? Wewe akili yako iko wapi? Umuombe binadamu umwache Allah subhanahu wa ta'ala. Tena si binadamu tu, maiti. Wakati Allah, innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hawa ni viumbe tu kama nyinyi, fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Haya, nendeni mkaombe muone kama wataitikia ikiwa ni kweli. Lakini kuna binadamu akili zao ndogo. Au ukamwona mtu aenda kumuomba ng'ombe, gombe gombe. Wewe leo tusi ambalo katika matusi ambayo ya kuudhi wewe, mtu akombe ng'ombe wewe. Kumbe kuna watu wengine kumbe ng'ombe wewe, kaambia Mungu ya iyadhu billah, na'udhu billah. Yani kuna binadamu na akili yake, pengine daktari afanya watu operation kule India nini mkubwa, lakini akienda kimwona ng'ombe enda kununua nyasi kwa mwenye ng'ombe. Hebu angalia nyasi anayeuza mwenye ng'ombe, kisha amlishia ng'ombe wake anone, kisha nayo atoa pesa. Afala taqilun? Basi akili jamani, akili hii Allah ankupa ili uweze kupambanua ya sawa na sio kwa sawa. Vipi sasa Ibrahim awaambia jamaa zake, muabudu hivi vitu haviwanufaishi haviwadhuru. Na hili tukio ni baada ya kufanya nini? Kuvunja yale masanamu yote, akambakisha yule mkubwa. Alipoambia bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, muulizeni kama yazungumza waambie. Faraja'u ila anfusihim, yale katika nafsi zao semeni, faqalu innakum antumudh dhalimun. Hili walikiri ndani ya nafsi zao kuwa wao ndio madhalim. Ibrahim bwana yuko sawa, yale maneno anazungumza ni sawa. Angeishi leo Ibrahim kwa mfano leo, kisha akazungumza maneno haya, ungesikia baadhi ya watu, hata wale watu ambao wajifanya wao ni watu wa haki, kusema ni kweli, lakini Ibrahim bwana ule usulubu bwana ukali bwana, tumia ukali, atavunjaje? Avunja bwana, angewaambia taratibu. Mpo watu wa hikma hii, hikma hii avunja masanamu hii, vunjilia mbali. Kisha iwaambia wale jamaa zake, uffil lakum walima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Kwa waita watu wake wenda wazimu. Unaona, aambia watu wenda wazimu bwana. Baba, huyu adili na shirk akbar hapa. Mtu azungumza kuhusu shirki kubwa. Hii pia kuna ndio hivi. Sasa wewe ukiona shirki yazungumzwa kwa ukali ni kama hivi mitume walifanya hivi. Sisi tuzungumza mitume wa Allah walivunja swa masanamu. Kayavunja masanamu yote. Kawaambia haya maneno. Hata Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa azungumza na Firaun, Firaun alipozidi kufanya ule ujinga wake zaidi, ile jahili yake na inad. Ukisoma katika sura Ash-Shu'ara, alianza polepole Musa alayhi salatu wassalam. Qala Firaun wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi. Vizuri. Mpaka mwisho Firaun akawafanyia siza, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, mwisho in kuntum taqilun. Katumia hili neno hili, in kuntum taqilun, mwisho pale tumia neno ikiwa nyinyi kweli mna nini, na akili, mtaelewa ninayoyasema. Sasa Firaun Alikuwa mwerevu lakini autumie uwerevu wake katika njia mbaya. Yeye alielewa maana ya maneno ya Musa kuwa huyu Musa shantukana, ni kama niambia mimi situmii nini, situmii. Ndio maana mantiki yake ikabadilika, akasema qala la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. Hakusema hivi isipokuwa baada ya kuambiwa in kuntum taqilun. Akajua hapa sasa nishaanza kutukanwa hapa, si ndio sema hivyo hao, kwa mimi sina akili. Ni kweli wewe huna akili ikiwa haya mambo yako wazi na adilla na barahin ziko wazi kabisa, kisha wewe bado wafanya inadi, utumie akili yako. Lau kama utatumia akili yako wewe utaijua haki. Tayib, uffil lakum walima ta'buduna min duni llahi afala ta'qilun. Falamma ufhima alqawm ولم يكن لديهم أي حجة يقاومونه بها لجأوا إلى استعمال القوة. Na hivi ndivyo wanavyokuwa. Alipowashinda jamaa zake kihoja, wakawa hawana hoja ya kumjibu Ibrahim alayhi salam, na ndivyo inavyokuwa kwa kila anayefanya shirk. Wakaelekea katika kutumia nini? Nguvu. Waqalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, mchomeni bwana huyo, chomwe. Tena wale uzungumza hivyo leo tu, achomwe, achomwe, chomeni huyo ili munusuru miungu yenu. Ikiwa mnataka kufanya jambo basi huyu ni kummaliza. وقد دلت كلمتهم هذه على إفلاسهم من الحجج والبراهين. Na neno lao hilo lizungumza yaonyesha wamefilisika kihoja, hawana hoja. Na ndivyo wanavyokuwa watu wa batil, hawana hoja. Wa ala shiddati safahihim wa haqarati uqulihim, na usafihi mkubwa waliokuwa nao na uduni na utwevu wa akili zao. Akili zao zilikuwa ndogo sana. Idh kaifa ya'buduna man aqarru annahu yahtaju ila nasrihim, vipi wataabudu kitu ambacho chahitaji nusra yao? Wansuru alihatakum. Thumma innahum ajjaju naran 'azimatan wa alqaw fiha nabiy Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam qasidina qatlahu bi ashna'i alqitlat. Kisha wakawasha moto mkubwa mkubwa mno, wamtupe Nabii Allah Ibrahim kwa makusudio ya kumuua katika njia ya ukatili kabisa, kumchoma mpaka afile mbali. Faqala alayhi salam hina ulqiya fi an-nar, Ibrahim akasema alayhi salam alipotupa kwenye moto, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fantasara Allahu li khalilihi, Allah akamnusuru kipenzi chake. Waqala lin-nar, aliye mwenye kumtegemea Allah. Yani hapa ukiangalia ni kuwa ni halak muhaqqaq, kuangamia ambako hakuna shaka, moto bwana. Yani hakuna mtu anashaka kuwa huyu waangamia. Wale jamaa zake walikuwa wajua huyu yuenda, tukimtupa pana na moto kwisha, itakuwa ni tarehe. Kulikuwa na kijana alikuwa Ibrahim alisumbua sumbua hapa, tukamchomelea mbali sisi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kabisa kwa Ibrahim. Fakanat kadhalika bardan wa salaman alayhi lam yanalhu fiha adha, hakupatwa na udhia wote, salama kabisa, baridi. Walam yusibhu fiha makruh, hakuna baya lilompata. Wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam qalaha hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, wadhālika ba'da ma kana min amri Uhud ma kan. Na hiki kisa juzi tumezungumza katika darasa ya tafsiri, kwa hivyo nitapita tu kama hudhuri Jumanne baada al-maghrib. Balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu anna Aba Sufyan wa man ma'ahu min al-mushrikin qad ajma'u al-karrata alayhim. Fikia habari Mtume sallam na masahaba kwa Abu Sufyan na ushirikina wakati huo kabla ya kusilimu kwa Abu Sufyan radhiyallahu anhu, warejea tena Madina. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم ومعه جمع من أصحابه حتى انتهى إلى حمراء الأسد، وهي تبعد عن المدينة قدر 3 أميال، كما ميل 3 toka Madina. Mtume sallam akatoka na masahaba wake kwenda kupambana nao. فألقى الله الرعب في قلب أبي سفيان حين بلغه الخبر. Abu Sufyan akapata habari kwa Mtume sallam ametoka, da yale yote aliyopata Uhud kisha bado watoka, akaingiwa na nini? Na hofu. Faraja ila Makkah, akarudi zake Makkah.
Wamarra bihi rakbun min Abd Qais faqala aina turidun, kapita msafara wa kabila la Abd Qais, mwenda wapi? Qalu nuridu almadina, sisi tuenda Madina. Qala fahal antum muballighuna anni Muhammadan risalatan ursilukum biha ilay, nataka kuwapa barua mumfikishie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mumfikishie kule, mtanifikishia? Qalu na'am. Qala fa idha wafaytumuhu fa akhbiruhu anna qad ajma'na as-sayra ilayhi wa ila ashabihi, mtakapomuona. Kuna saa nyingine wa maadui watuma vitisho, tutaku kuwanyamazisha, mwambie twaja, kumbe ashakwenda Maka, asharudi Maka yeye na jamaa zake, yani wana hofu, mwambie twaja huko, mpe salamu, sisi tushakusanyika huku twaja, kumbe muongo, hakuna chochote. Qala linastasila baqiyatahum, ili tuwamalize waliobakia. Yuridu bidhalika ir'abahum wa ikhafatahum, anachokitaka yeye ni kuwatia hofu Mtume sallam na masahaba. Famarra ar-rakbu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa bihamra al-asad فأخبروه بالذي قاله أبو سفيان وأصحابه. Wakapishana Mtume sallam kweli humsafara, wakamwambia Mtume sallam Abu Sufyan ametuambia amri kadha wa kadha wa kadha. Faqala hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wazdada imanuhum billahi wa thiqatuhum bihi, imani yao kumwamini Allah ikazidi. Waraja'u ila almadinati duna an yusabu bisu'in au adha, wakarejea Madina hawakupatwa na baya lolote wala udhia. Bikhilaf almushrikin alladhina raja'u wa qulubuhum mumtali'atun khawfan wa ru'ban, kinyume na washirikina wao wamerejea ikiwa nyoyo zao zimejawa na nini? Na hofu. Yaqulu Allah ta'ala alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum alqarh, aljuruh. Hao ni wale masahaba walipigana katika vita vya Uhud, kisha waliporudi Madina habari zilipowafikia akasema Mtume sallam asitoke kwenda katika hivi vita isipokuwa yule aliyepigana vita vya Uhud, wakiwa na majeraha yao, wakamtii Mtume sallam wakatoka. Lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun adhim alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Nasema sitoeleza kwa sababu tushazisoma hizi aya. وفي هذا أن التوكل على الله أعظم الأسباب في حصول الخير ودفع الشر في الدنيا والآخرة. Na hapa kuna faida kwa kumtegemea Allah ni sababu kubwa ya kuipata kheri na kuizuia shari hapa duniani na kesho akhira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.